Marcus.
Marcus, leo ni Monday, shule zinafunguliwa Wednesday. Ui, guy, Marcus umenimaliza. Marcus, hebu nikuulize, dola imefika ngapi sahi?
Na wa mama wako. Oh, uko na mama wako. Wewe na AC Stevens.
Yes.
You guys, where did you meet?
AC Stevens tulikutana I think around 2017, if I'm not wrong. We had a mutual friend. Nakumbuka mimi nikianza content ya co-parenting, sikuianza na inspiration yangu. Mimi nilianza tu juu ninaiona watu wanapitia. Lakini vile tuliendelea hadi ule nilikuwa na co-parent naye ananipigia anauliza, huyo ni mimi? Siwezi survive kama Marcus.
You always survive kama Marcus.
In my character I cannot survive.
You cannot be a Marcus.
I cannot be a Marcus.
Really?
Mimi kama Kwach, I cannot be a Marcus.
That is not Kwach.
Siwezi survive, nakwambia. Hakuna kitu naogopa kwa maisha yangu ndugu yangu kama kelele.
Hii show ya stage inalipa bro.
Mimi naweza fanya clip in 2 minutes. Na hiyo clip inipatie 300 500,000.
It's true.
Lakini theater ndio nipate hata 100,000 bro, lazima ni rehearse 1.5 months.
It's true. What's the biggest amount of money you've made? Pale kwa content creation.
Content creation.
Kwa social media.
Creation. At one time, like check nimeandikiwa hii pap chukua 750.
One time, pap, Zap, kama, 750.
Yes. Kuna kitu wanatumiza hii Nairobi kama wanadada. Mekuja pale wako watu wa sita. Unajua nikiwa mdogo nilikuwa nashangaa tukiambiwa mtu amespend 75,000 in one night.
Yes.
Wamekunywa nini hiyo? Ushaiangalia zile risiti za bank wamekupatia unashangaa, niliibiwa.
Umebakia na jina tu. Jina nao sema Nick jana.
Jana.
Alitufanyia ile maneno. What's up, mambo vipi na kuaje? Mtu wangu, asante sana pia kwa kuchagua tena AMTV asubuhi. Asubuhi tena vipi jamani? Oh my God. Oh my God. Whatever time you're watching, asante sana kwa kuchagua AMTV. Now, today I have an amazing guest in the studio, one of the most talented individuals we have in the 254, by the way. I love his content when it comes to stage plays, movies, TV programs, content, yani you name it. An amazing producer, director, actor, broadcaster, umepiga paka radio. I'm telling you, I'll be introducing my guest in a short while. Lakini kwanza tulikuwa Mombasa the other day, tumekaribishwa na Governor Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Nassir katika ofisi yake, and the episode by the way iko katika YouTube. A lot of comments coming in. Na mcheki kuna mmoja pale anaitwa Ndaba Dominic anasema congratulations AMTV to bring my governor, he's one of the best. Hongera sana Mhesh, God bless. Maoni yake hayo. Kuna pia Peter Lukoye 9762 anasema quite a very sober and wise leader, a very sober and informative conversation. He's worth getting a second term as Mombasa governor as a person irrespective of a party. Maoni yake again. Grasha MCG anasema hii ya leo tunangoja kuliko sacrament. All right, watch it. Alafu kuna huyu comedian Kamba Kid, comedian Kamba Kid Mwakideu wameanza kwenda nje ya maadili sasa. Sijui uko unataka tufanye I don't know. Mbona unasema naenda nje ya maadili? Haupendi siasa wewe? Mimi napenda siasa sana. All right, LSM 2024 Mwakideu, sasa leta Babu na Sifuna upate subscribers wengi kwa show. We subscribe kwanza wewe, wacha hizo. Mwanaisha Ali anasema my able governor, so proud of him, two term. Esh. Haya, kuna mwingine pale anaitwa My Life Story, amemuita jina governor lingine siwezi kusema katika hiki kipindi. Okay. Maoni yako nimeyaona. My Life Story yako tutaipost, lakini hatutaitangaza.
Ladies and gentlemen, boys and girls, the one and only Nick Okwach. My brother.
Drum rolls, my brother.
Drum rolls.
Pop.
Good to have you here.
Long time coming.
I know.
I'm so happy to be here.
Nipe mkono tena bwana.
Shukran sana.
We ni mbaya. We ni mbaya.
Shukran sana.
Unaipiga.
Shukran sana.
Unaipiga, bro.
Lazima ipigwe.
Ah, mimi siwezi kudanganya, sipendi urongo. Unaipiga na inapigika.
Inapigika.
Unaipiga na inasikika. Unaipiga na inasikika.
Ah, nafurahia.
Ah, unaipiga.
Nafurahia. Kama inaonekana, nafurahia kwa sababu vile nilikuwa nasema Siaya ni mbali.
Unaipiga, bro.
Najua kwetu natoka mahali inaitwa Barkalari.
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 Yes, iko Gem sub county.
Siaya. Gem sub county.
Siaya County. Huko ndio ufike hapa ndugu yangu, ukiwa kwa barabara utakula zako masaa 8.
Masaa 8 ndio ufike Nairobi.
Yes.
Tunasemaga Siaya ni mbali.
Siaya ni mbali. Kwa hivyo ukiona mtu wa Siaya amekuja kucheza Nairobi, huyo mtu hayuko serious na maisha.
So lazima uipige.
Lazima uipige.
Mpaka ipigike.
Kweli.
Hey, but unaipiga sana bro.
Yeah?
Unaipiga sana bwana.
Tunajaribu
Iko tu sawa. Iko sawa sahi. You're okay now. It's okay.
Njaa ni kitu mbaya.
Wewe unaendelea tu.
Njaa ni kitu mbaya.
Eh?
Kulala njaa ni kitu inaweza kukufanya ukimbie mbio, hakuna mtu anakufukuza, lakini unakimbia tu.
Lakini Kwach hujailala njaa. Kwach unakaa tu babi. Wewe unakaa soft life.
Ndugu yangu, maji ya kanjo
Nakuona pale ukipiga suti vizuri, unapiga, unakaa, especially when now you're advertising those Luo.
Yes.
Those Luo nights.
Yes.
Ah, nasema Pamba safi, alafu the language.
Pamba. Yes.
I can tell huyu kijana hajawahi kuteseka hii Nairobi.
Ndugu yangu, nimeteseka.
Eh?
Nimeteseka. Hii kuoga kidogo inaficha nini vitu mob sana.
Really?
Ah, yeah. Hey.
Ulikuja Nairobi ama ulizaliwa Nairobi?
Nilikuja.
Ulikuja kutoka inaitwa Barkalari.
Nilikuja. Barkalari. Yes.
You came to Nairobi?
I came to Nairobi After form 4, yes.
Barkalari.
Huku nimekuja after form 4.
What was the plan? After form 4.
So mimi
What was your plan when you were coming?
Nikimaliza high school,
Yes.
tulikuwa pamoja kwa group fulani na marafiki zangu zenye tunafanya nazo drama festival nini, tumefanya fanya vitu za shule zimekuwa successful, zingine zimeanguka.
Yes. Yes.
So after form 4 tukajiambia Nairobi kuna platform.
Yes.
Ukitaka ku make it back then kulikuwa vipindi ni zile zile tu kama tano.
Yes.
Either uko Tahidi High ama uko sijui nini, the same same five programs.
Yes.
Lakini kulikuwa na kitu fulani inaitwa set books. Wale wanafanya traveling theater.
Yes.
So marafiki zangu wale walikuwa wamezaliwa huku na wengine pia walikuwa wameshawa join, wakanipigia simu, "Hey bro, huku kuna form.
Kuja.
Huku ndio kuna form, kuja." Mimi saa hiyo nashangaa sasa nakuja wapi?
Yes.
Nakuja nitaambia watu nakuja kufanya nini? Because pia that period ndio period pia unangoja kujua kama uwezo ya mfuko ya mzazi itafika university ama story imeishia hapo.
Uko tu hapo una mark time.
Una mark time.
Unataka kusikia kutoka kwa wazazi. Yes.
Ikakuwa wazazi hawaongei.
Ni kama wanaona wamemaliza.
Wazazi Kuna kitu inaitwa kujitia hamnazo.
Ni kama wanaona tushamaliza.
Hawaongei.
Wako tu sawa.
Lakini siwezi walaumu kwa sababu baba mzazi mimi nilimpoteza the same year I was born.
Oh, pole.
Na mama mzazi nilimpoteza 10 years later.
Oh, pole.
So nikiwa 10 years. Acha poa, wanasema ukipita 25 wewe sio yatima tena. Hapa tunapambana sasa.
Si yatima. Sasa we pambana. Hatuwezi kusema Oburu Odinga ni yatima jamani. Really?
Nyanza tunasema Oburu Oginga is the only total orphan.
Si yatima. Really?
Total orphan.
In Nyanza.
In Nyanza, Oburu Oginga is the only total orphan.
Okay.
Kwa nini, yeye ni party leader.
Yes.
Na tena yeye ni kiongozi wa mayatima.
Yes. Na ni Gen Z.
And Gen Z.
Okay.
So kwa hivyo inamaanisha kama wazazi hawakuwa, nilikuwa nalelewa na watu wengine. Mimi nimelelewa na my grandmother.
Okay.
So ndiye amenilea kutoka From my mom's side.
From your dad's side ama your mom's side? All right.
Yes.
Okay.
I don't know kwa nini watu wanasemanga, sijui hiyo kitu imetoka wapi, but ni kama ni ukweli kwa kila familia.
Okay.
That kwa kina baba hakukaliki.
No, kuna ukweli. Kuna kaukweli. Kuna kaukweli.
Kuna kaukweli mpaka ugundue kwa mtoto wako wewe ndio kwa kina baba.
It's true. Sasa kwangu.
Kwako.
Sasa kwetu.
Yes.
Hakukaliki.
Hakukaliki.
Na kwa kina wife kuna kalika.
Kuna kalika.
Kuna kaukweli anyway. Anyway, kuna tu kaukweli. Ni ukweli by the way.
So, Yes.
there's a lot of love kwa kina mama.
I think kwa kina mama wamejua kufanya PR vizuri. Najua kupanga ukae ni kama unapendwa sana hata kama upendwi. So yes, nimekaa na mama wa mama kutoka nikiwa class 3.
Okay.
Yes. So nimemaliza form 4, bado niko na yeye nyumbani. Pale nyumbani kuna kitu inaitwa Orak. Orak is the Luo name for kibarua.
Okay.
Orak ni nini? Orak ni unaamka asubuhi na mapema. Unaenda kwa shamba ya mtu. Huyo jamaa anakuhesabia line 6 za mahindi. Anakuambia hizi line nataka kuziona zikiwa pale. Hiyo ni kufanya weeding.
Okay.
Kutoa nini, kufanya fanya fanya hii.
Hizo,
So hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya.
Magugu, unatoa magugu.
Magugu. Exactly. Natoa, hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya.
Ndio mahindi ikae vizuri, mchanga ionekane smart. Yaani utoe magugu kabisa. Hiyo ndio kazi ulikuwa unafanya.
Sasa Yes, kulikuwa kwa na jamaa alikuwa anaitwa Adek.
After form 4.
Adek alikuwa anatuita, kishapiga hiyo kazi, malipo ni 60 bob per day.
Ai.
Toa hizo line. 10 per line.
Au 10 per line.
Toa hii line hapa mpaka huko.
10 bob.
10 bob. Akiwapea breakfast inakuja 50.
Ah, inakuja ikiwa 50 bob.
Inakuja ikiwa 50. So tukienda mimi na ndugu zangu, saa zingine anakosa kutulipa, anakutana na nyanya yangu kwa njia, anamwambia wacha nikuwekee gorogoro 2 za mahindi. Hiyo ndio malipo.
Anamwekea nyanyako gorogoro 2 za mahindi.
Hiyo ameshatulipa sisi. Nyanyangu akakaa akaangalia akaona, kwa mtu amemaliza form 4, hii si maisha. Hapa hautatoboa. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuniambia enda Nairobi.
Wapi sasa, where now?
Sasa ikafanyika Nairobi, niko na by then niko na uncle zangu ambao ni brothers wa mama.
Okay. Okay.
Yes.
Bado uko kwa mama. Tuko side ya mama bado.
Kwa mama. Bado hatujatoka.
Kwa baba hakukaliki.
Kwa baba.
So ni watoto wake.
Watoto wake.
Yes.
Yes. My grandfather alikuwa polygamous, so ni watoto wake na co-wives. So nikakuja kakaa kwa yangu mmoja akani host. Tukakaa na yeye for a while. Unajua ile ukiingia kwa mtu saa zingine, sijui kama ushai experience mtu akikuja kwako anakupea feeling ni kama atakaa hapa 2 months ama 1 week ama 2 weeks.
Anakuja anakupatia hiyo feeling kama ni mtu wa 1 week tu akienda.
Mimi ni mtu napita. Mimi ni mtu hata nguo zisitoke kwa bag. Hiyo bag msitoe hapo nyuma ya mlango.
Sitatoa sana. Nataka tu mswaki nitoe, sitaki kutoa kila kitu.
Sitaki kutoa, acha nitoe hii nguo nifue. Ikikauka ni kuweka kwa bag na kuondoka. 4 years later bado nilikuwa pale.
Wow. Okay. What were you doing then for 4 years?
For 4 years. Sasa pale ndio nimeanza kutafuta roots sasa.
Yes. Sa Nairobi sasa.
Yes. Naanza kutafuta roots kwa sababu sasa the only thing niko nayo kwa background yangu, kwa sababu nilikuja nikajaribu mambo za shule, hazikuwa successful. Ikabidi kwanza ingia ground. Sisi tuko brothers wawili, mimi na ndugu yangu mkubwa. Na yeye by then alikuwa campus. So kutulazimishia sisi wote campus, na yeye mwenyewe tayari nilikuwa naona ile kitu anapitia.
Yes.
Nikajiambia hapana, Ah, hiyo mzigo hakuna mtu atabeba.
Hiyo mzigo ni kubwa sana.
And then unajua kitu mbaya na kukosa parents ni hakuna mtu mwenye ako responsible for you directly.
It's true.
Kila mtu mwenye anakusaidia ni msaada.
Yes.
They out of the kindness of their heart.
Hadi hapo. It's true.
Ndiye anakusaidia.
It's not their responsibility.
It's not their responsibility.
It's out of their kindness. The kindness of their heart.
It's out of their kindness.
Ni wema tu, wanatenda wema.
Ni wema. Na wema mahali atafikia ndio hapo.
Ndio mwisho wa wema wake.
Ndio mwisho wa wema.
Mwingine aokote jamani.
Mwingine.
Tuendelee.
Hii mzigo wetu sote.
I know.
So nikaona ndugu yangu kama nimeona ile moto amepitia, hakuna haja.
Acha nimwache endelee.
Acha nitulie.
At least yeye amalize.
Yako karibu kumaliza. Acha yeye amalize. Sasa nikaingia kwa sanaa. Kaingia kwa sanaa na ingia auditions. Nilikuwa nakaa Kayole. So tunaenda hapo Kayole Social Hall, tunabangaiza pale. Unajua tena ukikaa hapa Nairobi iko na tabia fulani mbaya. Unajua ushago iko na shughuli. Ushago ukiamka enda funga ng'ombe, enda sijui fanya nini, enda leta maji, enda nini.
Chimba, Laini, toa magugu na kadhalika.
Vitu kama hizo. Hapa Nairobi mkiamka mnaangaliana.
Ehe. Leo itakuwaje?
Ehe, the whole day. Leo sasa tena, ehe, kesho, kesho. So after a while unaona hiyo kukaa kwa nyumba inakuwa ngumu. So unaanza kutoka toka tu. Hakuna mahali unaenda but unatoka toka. Hivyo ndio iliangukia Kayole Social Hall. Nikitembea tembea nikaona, na hapa watu wanafanya nini? Oh, kwa sababu wale ndugu zangu nakumbuka wale nilikwambia walinipigia simu wakiniambia kuja Nairobi.
Walikwambia kuja Nairobi, kuna shughuli.
By the time nilikuwa nafika Nairobi, walikuwa washakaribishwa Nairobi, washaibiwa yao safi. Ule jamaa kumbe aliwatoa hapa wakafanya rehearsals za set books. Kawatoa hapa akawapeleka sijui ni Ukambani mahali huko ndani. Producers, unajua mkifika shule producer anachukua pesa kwa walimu. Alafu sasa nyinyi mnaendelea na performance. Alafu sasa jioni sasa yeye atawarudisha nyumbani. Ama mtaenda mahali mnakaa.
Na kuwalipa.
Producer alichukua pesa na hivyo ndio walimuona ya mwisho.
Na akazama.
Akazama.
Na wako Ukambani.
Wako Ukambani huko ndani. Kawatoroka. By then hata simu unajua saa hii simu is a common thing.
Yes, it's true.
I think watu saa hii saa zingine naongeanga na watu nawaambia simu haikuwa common thing back in the day.
It's true.
Hawaamini.
Hawaamini.
Juu wananiambia we ni mdogo sana kuniambia ati hakukuwa na simu. Kwa village yetu kulikuwa na mwalimu mmoja Mr. Onyango. Alikuwa na Sagem.
Yeye.
Yeye peke yake. Tulikuwa tunapanga line 5 PM.
Ile ya kuwakataa.
Ushaijipigisha story ukingoja, kila mtu anajua kitu unangoja, lakini unajipigisha tu story. Umeenda kwake kumbe ni nyinyi mko kwa line mnangoja mpewe simu mpigie watu wa Nairobi. So simu haikuwa common thing. Ndio maana when hao marafiki zangu walikwama Ukambani, walikwama for a long time.
Ukambani?
Ukambani walikaa sana. Walikaa sana because tena ukiibiwa, unajua hapa Nairobi inakuanga na tabia fulani.
Hii story ya set books nimesikia. Watu wengi wameteseka na hii story ya set books sana.
Watu wameteseka sana.
You need to write a story about that.
Sana.
Yaani walikaa Ukambani for some time.
Walikaa Ukambani mpaka I think ilibidi baba ya mmoja wao ndio alifikiwa na word akaamua sasa kukuja kuwarehemu. Marafiki zangu wamekwama wengi kwa set books. Wengine hadi walikwama wakaenda Homa Bay mpaka wakageuka wezi kwa mtaa.
Hey!
Ikabidi kwanza, there's an interesting story mmoja wao alinipigia ati kuna siku wameshakaa siku 3-4 sasa hawajakula.
Siku 3-4?
Yes.
Producer pia ametoroka na hela.
Producer alishatoroka. Hiyo ilikuwa ni common.
What is wrong with these people?
Ni common. It's when you invest, wewe unatafuta rent na watu na watoto wa wenyewe. So pesa yenye unapata pale shule unapata ni pesa kidogo 40 50,000. So ukishaipata uone nimebeba watoto 12, niko na driver, niko na nani, niko na rooms nafaa kulipa. Acha niingie mitini.
Unazama.
Unazama, potea na pesa. So jamaa wamekaa pale siku 3-4, vijana wakakaa chini wakajiambia, hawa watoto wa kike wanatutegemea sisi. Tutafanya nini? Kashikana wawili wakaenda kwa hoteli. Kaita wenzao wakawaambia, kuleni, kila mtu aitishe kitu anataka. Kiuliza pesa sema ni ule. Kwa sasa ni hao wakiwa wawili.
Hao wawili.
Wakiwa wawili sema ni ule amkaenda. Sema ni ule amkaenda, amkaenda.
Kula uende.
Kula uende. Vile walimaliza, sasa wamefikiwa wakiwa wawili, ehe, pesa iko wapi? Kaambia watu, sisi vile mnatuona hivi.
Yesu wangu.
Labda mtupige.
Labda mtunyonge tu.
Labda sasa. Tufe tukiwa tumeshiba.
Yes.
Because sasa Tukiwa tumeshiba.
Tufe tukiwa tumeshiba. Hatutakufa njaa.
Hatutakufa njaa.
Na kuna hoteli hapa.
Na kuna hoteli. Ilikuwa mbaya. So set books iko na hizo stories kadhaa sana.
That's why mimi personally, mimi nilikuwa na appreciate sana that ule mtu mwenye mimi nilienda kwake kufanya na yeye set books, yeye story yake ilikuwa very different. Yeye alikuwa mtu honest, alikuwa mtu msincere. Akikwambia nitakulipa 10, 10 yako utapata. Akikwambia nitakupatia, huyo anaitwa Aliwa David. Flowers zake. Aliwa David na Theatrics Ensemble. So kufika Nairobi, so si wale washaibiwa. So pale hakuendeki tena. So pia hao sasa bado hawana form. So ni mimi nijitafutie form. Ndio nikatafuta tafuta, tunafanya drama. Unajua hapa kwa theater kuna kitu inaitwa magnetic theater. Cha sasa leo ni kuelimishe kidogo juu ya theater.
Magnetic theater.
Magnetic theater.
What is that?
Theater kuna aina tatu za theater. Kuna static theater, kuna traveling theater, alafu kuna hiyo magnetic theater. Static theater ni kama ile tunafanya Kenya National Theatre. Ambapo tunaweka show, tunaita watu wakuje Yes.
watazame.
Na haitoki.
Nishawahi kuja kwa moja yako.
Ah, ushakuja?
Nishakuja kwa moja yako, nilikufa sana hapo.
Ulifurahia?
Nilifurahia sana. Nilifurahia sana.
Ah, nafurahia sana.
Nilienjoy.
Kama ulifurahia, nafurahia.
Nilienjoy sana.
So kuna hiyo, it's one type. The other type ni traveling theater. Hiyo sasa ni kama hiyo set books.
Watu wanaenda.
Watu wanaenda. Ama hata hizi shows zetu zenye tunafanyanga at the Kenya National Theatre. Nimeamua, wacha niipeleke Mombasa. Wacha niipeleke sasa, nifanyie tour.
Sasa hiyo ni traveling theater.
Hiyo ni traveling theater. Alafu sasa kuna magnetic theater. Magnetic theater ndio iko na mambo. So magnetic theater ni ile mnaenda kwa soko. Mnaanza kupiga nduru. Mnaanza kupiga nduru, oh, mnafuatana. Wewe leo utanijua. Leo utanijua. Leo lazima, lazima nikumalize wewe. Unafuata bibi yako, bibi yako anapiga nduru. Alafu watu wanakusanyika, wanaanza kuwauliza, ala, ni nini inaendelea? Nini inaendelea? Ndugu yangu, nini inaendelea? Alafu mnaanza kuambia ukimwi unaua, ndugu zangu.
Sasa hiyo mmelipwa na inaitwa nini? Na watu wa ukimwi.
Na watu wa USAID.
USAID ndio wamewalipa.
Wamewawekea kitu. Wamewalambisha kidogo. Mnaenda mnafanya magnetic theater.
Mnapiga magnetic theater.
Hiyo ndio na mimi huambia watu social media imekuja ikakuwa a form of magnetic theater.
Magnetic theater. It's true. It's true.
Kwa sababu ni the same concept. Unaona Priscilla wa Imani anapiga nduru, anapiga binja.
True.
Alafu watu wanakusanyika pale kwa page yake, alafu anauza.
Anawaambia sasa.
Sasa anawaambia.
Baada ya binja, anawaambia anauza.
It's the same thing. So hiyo ndio kitu niliingia kufanya. Nikaanza kufanya kitu ilikuwa inaitwa si KNT, Kayole Social Hall.
KNT. Bado Kayole Social Hall.
Bado sijatoboa kutoka pale.
All right.
Kuna kitu ilikuwa inaitwangwa hizo enzi, zilikuwa maji mingi, jipange, jijue, jielimishe, hizo campaign.
Nakumbuka hizo. Nakumbuka hiyo season ya HIV AIDS pale.
Bas, bas.
Kweli, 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 kweli.
Sasa tunafanya mapoem, tunafanya maskit, tunafanya mavitu kama hizo. Producer tena.
Missing.
Hakuna kulipwa. So ndio nikatoka pale nikajiambia, kuna siku nikaona Kenya National Theatre kuna audition. Ndio nikaenda pale Kenya National Theatre. Nikapatana na group ilikuwa ishakuja shule yetu kuperform.
Ah, ukiwa student?
Nikiwa high school. St. Mary's School Yala. Kuna shule ilikuja pale akina Jalas, mheshimiwa.
Alikuwa hapo?
Alikuwa hapo.
Maanake alipiga hizi ma set books pia.
Alipiga vibaya sana. So yeye namkumbuka sana, namkumbuka sana. Nakumbuka siku moja.
Alikuwa narrator.
Yes, alikuwa narrator.
Narrator.
Mwisho wa kosa.
Mwisho wa kosa narrator. Anapenda sana hiyo hizo line zake mpaka leo.
Anatamba. Yes. Hajawahi zisahau.
Hajawahi zisahau.
Sasa alikuwa anatamba pale. Nakumbuka tukimuona nikijiambia, naweza taka kufanya kitu kama hii. So wakati niliona poster ya audition nikajiambia, wacha niende nikajaribu. Na bahati nzuri nikachukuliwa. Na from then tukaenda tuka travel for 3 years. Niko huko Kisii wapi, Siaya, Homa Bay wapi.
And that one was paying.
That one Kulipa, unajua Haibi.
Alikuwa yeye analipa. Chochote alikuwa analipa. Yaani alikuwa haibi.
Haibi.
Atoroki.
Atoroki kweli. Aliwa David.
Aliwa David.
Aliwa David mpaka wa leo bado anaendelea.
Na yeye yualipa.
Jamaa A very honest man. Yeye akisema atakupea, unajua kuna wengine wanakuja wanakupromise 5000 per show.
Per show.
Sisi, mimi nikianza tulikuwa tunalipwa 300 Per day.
Pa?
Na sasa Aliwa juu anajua wasanii.
Yeah? Ya nini hiyo?
Aliwa kwa sababu anajua wasanii hawajui kujipanga. Alikuwa amekuja na rule. Lazima usave 50%.
150.
So 150. So unapewa ikiwa 150. Enda ujipange na hiyo 150.
Hapo amekulipia accommodation.
Amekulipia accommodation. Sasa wewe jipange chakula na venye vitu zako zingine personal.
Na 150.
Na hiyo 150 yako yenye amekupatia ya juu. So hiyo 150 ilikuwa inaongezeka kama mnafanya vitabu mob. Like mkiongeza kitabu 300 ingine. Mkiongeza another book 300 ingine. Nilifurahia sana kusikia juzi akiniambia, "Ah, siku hizi tumefika tunalipa watu 2000." Nikamwambia, "Hey."
Per day.
Per day.
Ah, hawa siku hizi wanaishi vizuri basi. Hawa siku hizi wanaishi vizuri.
Wanafurahia.
Kama wewe yako ilikuwa so tatu.
Yeah. Nikapiga. After a while nikaona, najua tena growth ni kitu ya maana.
Kweli.
Nikawachana na traveling theatre. Nikaingia sasa static. Hii sasa ya Alliance Française. Tunapiga na group inaitwa Heartstrings Entertainment.
Nakumbuka Heartstring.
Mzee Sami Mwangi. Sami Mwangi tukapiga na yeye pale mpaka 2017, 2018 hapo. Sasa around hii time nishaingia kwa TV pia. Kwa sababu I think Niko NTV pale.
Sasa uko NTV pale. As a producer now?
Nilianza as a producer in 2015, lakini nikaingia hewani in 2017.
Kwa The Trend?
Yes. Yes. So ni tu mtu kukosa kutokea. Ni Friday, Trend iko. Producer ndio tunafanya na yeye, nilikuwa nafanya show ya Weekend Edition ya Dr. King'ori.
Yes, ulikuwa unamproduce Dr.
Nilikuwa namproduce Dr.
King'ori.
King'ori.
Yes, very good.
Yes. So tuko na yeye pale, alafu yeye ndiye ana produce Larry Madowo kwa Trend.
Now Dr. King'ori is producing Larry Madowo kwa Trend.
Yes. Larry Madowo on The Trend.
Wewe una produce Dr.
Dr. King'ori on the Weekend Edition. Sasa Larry Madowo BBC. Sasa wakaleta Amina
Abdi.
Amina Abdi. Vile walileta Amina, kuna kitu tulifanya hapo ya ukora. Unajua wakati kuna transition, hakuna mtu anajua nani anakwanga kwa hii kipindi, nani akwangi kwa hii kipindi.
It's true. It's true.
Hapo ndio mimi niliingia kwa Trend.
Ukakalia kiti shop.
Ah, nikaanza kwanza kuproduce kwanza. Nakutana na Amina, namwambia hapa mimi ndio naandikanga scripts. So kila Friday nitakuwa na kupanga, nafanya set runner, nini nini. Tukafanya. And then sasa ndio hiyo siku moja, so King'ori aliendelea kuproduce Amina pia. So siku moja sijui ni nani, either Anita Nderu ama Cindy hakukua. King'ori akaniambia, "Ah, na hizi stori zako mingi si uende uzipige hewani." Kaambia, "Ah, zi." By then, up to then mimi nilikuwa najua mimi ni mtu wa behind the scenes. Mimi sio msanii wa, mimi ni msanii wa theater pekee. Lakini huku kwingine mimi ni behind the scenes.
Stage. Behind the
Akaniambia, "Hapana, ingia upige." Kaingia. Kapiga episode ya kwanza. Strangely, feedback ilikuwa nzuri sana. Feedback ilikuwa nzuri. Tena ikakuwa, najua kuna ile kitu unajaribu siku ya kwanza, Wakenya nani wabaya pale Twitter. Hakuna kitu hata kuambia. Who is this guy? Wewe kosa siku moja kuhost hapa uone venye huo host next atatukana. Kwani siku hizi mnaokota tu mtu hapo chini mnamwambia?
Wakenya wana huruma, by the way. On social media.
Wakenya.
Kenyans on social media wanaga huruma.
Hakuna kitu hawatakuambia. So fortunately mimi nikapata positive feedback. So hivyo ndio nikaingia sasa kwa Trend and now sa it's almost 10 years.
Sasa Unaipiga.
Kiipiga.
Wow.
And then sasa hizo journey zinaenda zikiwa pamoja. Sasa bado mimi ni actor kwa stage, theater.
Because hakuna kitu umewacha, bro. Ndio hiyo kitu najiuliza. Hey, Nick bwana, hakuna kitu umewacha, bro. Bado stage unaipiga vile vile.
Bado Stage naipiga.
In fact, kitu umewacha ni traveling bado unapiga.
Traveling niliwacha.
Traveling ndo uliwacha.
Traveling.
That's what I wanted to say. Kitu umewacha ni traveling.
Kitu niliacha ni traveling.
Traveling theater ndo uliwacha.
Kwa sababu traveling iko na challenge moja. Ukienda, shughuli zako zimekwama.
Zote.
Hakuna kitu ingine unafanya.
Uko na hiyo shughuli moja.
Uko na shughuli moja.
Bas.
Kwa sababu huwezi toka Kisii, Mokorongoinywa. Kuna shule inaitwa Mokorongoinywa.
Ukimbie huku.
Ukimbie huku tena ukuje. Lakini si unaona leo naweza kuwa hapa, nitoke hapa niende shoot, toke shoot jioni nikuwe studio.
True.
So kuna vitu mingi unaweza fanya ukiwa around.
True. Producer bado unapiga?
Producer kwa sasa sifanyi producer. Saizi nafanya producer wa theater. Sio wa TV.
Wa TV.
Yes.
Okay.
Nafanya theater kwa sababu when tulimaliza Wicked Edition, ikakuwa ni wanataka kuleta show zingine. But I think by then, unajua Wicked Edition still up to today is the longest running comedy TV on NTV.
Wicked Edition?
Yes, after Churchill.
Wow.
After Churchill Show.
Ilipiga miaka mingapi?
Ilipiga between 2015 ikakuja kuisha 2023, 4. Yeah. Kwa running back to back to back to back to back. Kwa hivyo Tulifanya muda mrefu sana.
Ilisonga.
So kafika mahali nikajiambia, ah, imeserve time. Imeserve time, nisipige tena kitu ingine hapa, kwa nini? Wacha nikajaribu vitu zingine. And then around the same time ndio sasa content creation ilikuwa imeanza kushika sasa.
Na umeiokota. Content creation umeiokota.
Content creation tunaijaribu.
Hey, Marcus. Hey, Marcus. Na wa mama wako. Oh, uko na mama wako. Wewe na AC Stevens.
Yes.
You guys, where did you meet?
AC Stevens tulikutana, I think around 2017, if I'm not wrong. We had a mutual friend. Kuna rafiki yake ambaye alikuwa rafiki yetu. So yeye alikuwa anakuja na huyu rafiki yake, tulikuwa tuna act na yeye kwa theater. So yeye alikuwa anakuja na huyu rafiki yake sana kukuja kuwatch show ya rafiki yake. Sasa kuna ile mtu akikuja kuja sana, mnaanza kuzoeana because sasa huyu ni mtu wetu. Tukaanza kuzoeana tu zile za, "Ah, oh, okay, nimekuona tena na tena na tena na tena." And then after that, walikuwa around that time, hao ndio walikuwa washaanza mambo za social media, walikuwa wanafanya na group fulani inaitwa Bedsitter Chronicles. Bedsitter Chronicles ilikuwa popular sana back in the day.
Nimeiwatch.
So akaendelea. So around 2018, sijui walikuwa wanapitia nini internally, because tena kazi ya, labda siku moja atakuja kusema yeye mwenyewe, kazi ya teams, groups inakuanga mambo mingi.
It's true.
So akakuwa anataka kujianzishia yake, anataka kubranch out, lakini anatafuta mtu mwenye anaweza msaidia kufanya creative work kwa team. Na ule rafiki yake anajua by this time mimi tayari naandika Wicked Edition na ninafanya kazi zingine pia za creative work, kwa sababu Churchill Show pia nilikuwa nafanya creative team ya Churchill Show. MC Jessy, nimefanyia fanyia watu wengi behind the scenes creative work.
Umefanyia Churchill Show, umefanyia Weekend Edition, umefanyia MC Jessy.
MC Jessy, yes. Nimefanya fanya na wao. So akanitafuta, akaniambia, "Nataka unisaidie. Nataka unisaidie tu kucome up na concepts, nini nini." Alikuwa na zake, of course, already zina work. Tukapiga 2018, 2019, yeye ndio bado anapiga.
Okay, wewe unamsaidia tu.
Mimi niko behind the scenes. Mimi na shoot, mimi na come up na saa zingine concept, naita watu, producer. So siku moja tuko kwa set, alafu kuna character fulani nilikuwa nimeita rafiki yangu akuja wafanye pamoja. So anaipiga na sioni ni kama anaipata venye mi naiona.
Venye unaitaka.
Venye mi naiona. So namdemonstratia, namwambia, "Ah, piga hivi, fanya hivi, hapo nataka ufanye hivi." Kumbe wote wawili wamekaa chini wananiangalia, wanajiambia, "Usifanye.
Si upige.
We si uko hapa, si ufanye. Najua wewe unaipiga vizuri." That was our first viral clip.
Ah, what was it about?
Ilikuwa about wakati una date an African man ukampangia surprise. Na unajua vile sisi hatuko ready, African men will treat surprise vitu tofauti. So nimempata wife amepanga panga macandles nini, naanza kumuita venye yeye ni mchawi.
Yeah. Hizi ni vitu gani hizi?
Hizi vitu gani? Nanipangia nini, unataka kuniua? Pangia uchawi. Ikaenda viral, watu wakaishare sana lakini hawatujui. Watu wanaishare tu, marafiki zetu. Unajua kwa hii content creation kuna time yenye wewe unapiga content, akina Nairobi Gossip ndio wanashine nazo.
Wanashine nazo kabisa.
Hakuna mtu anakufollow, hakuna mtu mwenye anajua page yako. Au wanakuja wanachukua, wanarepost.
Wanashine.
Lakini hiyo pia inakusaidia kwa sababu you become a familiar face. So the next time watakutana na face yako kwa page yako, wanajua, oh, ndio huyu, yes.
Wanasema, "Ah, let me follow this guy. Nipate sasa mingi."
Yes. Tukapiga kutoka 2019 mpaka 2022 tunafanya tu content, hatujatoboa bado.
2019 mpaka 2022.
Yes. 2022. Tunapiga tu, tunapiga tu, tunapiga. Hey, piga, tunapiga.
Na hamwachi.
Hatuachi.
Mnapiga mpaka ipigike.
Lakini sisi kila mtu ako na kazi yake. Yeye ako kazi, mimi niko kazi, lakini tukikutana tunapiga content. So siku moja the first clip tumekaa, tuko kwangu. Kamwambia niko na idea ya baby mama drama. Hiyo siku nilikuwa nimenunua simu mpya, S21. S21 yangu mpya. Nilikuwa nataka kuitest nijue hii kamera kweli ni kitu wanasema ama hebu tuijaribu na hii concept. That was our first baby mama drama clip. Na the first one, hii hata haikukuwa naanza ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilianza kama imeenda.
Ikaenda viral.
Ikaenda.
So now that first one.
Yes.
Ulikuwa Marcus?
Nilikuwa Marcus.
Kwa hiyo ya kwanza.
Yes.
Oh, walisema tu Marcus.
Tulianza tu tukiwa Marcus Lydia.
na Baba Ryan.
Yes. Baba Ryan na Mama Ryan.
Hiyo ya kwanza.
Ya kwanza. Sisi tukiifanya hatukujua that watu wengi sana wana relate na hii situation. Sana. It was shocking to us. Because sisi tukifanya, unaona content creators, a lot of times sisi hufanya ideas kama one off. Fanya mara moja, enda kwa kitu ingine.
alafu hiyo idea iishe.
Enda kwa kitu ingine. Lakini now it's 4 years later, bado tukifanya watu wana relate.
Na bado watu wanangoja hiyo content mbaya.
Bado watu wanangoja ingine. Hata saa zingine tunajaribu kufanya vitu zingine, tunaambiwa,
Hapo.
Pale.
Where is Baba Ryan?
Where is Baba Ryan?
Where is Marcus? Hapo.
Kila mahali mi naenda, mtu anajua sawa Nick Kwach, lakini wapi Mama Ryan?
Wapi Mama Ryan?
Wapi Mama Ryan? Hivyo ndio kila mtu. Yeye pia akienda kila mahali, wapi Baba Ryan? Ni kwa sababu when ilienda viral, co-parenting is a menace sahi.
It's true.
Mahali tumefika.
It's true.
Baby mama, baby daddy drama is crazy.
And it's real.
Is crazy.
It's true. Kweli.
Wakati tulianza, zile mastori watu walikuwa wanapatana na sisi wanatupigia. Unajua more than half of our scripts ni true story za watu. Ni true story. Mtu anakuja anakwambia, ni aje? Niliona ile nini mlifanya juzi. Unajua kama mimi, oh, mimi nilienda kazi sijui nini, nikarudi nikapata bibi yangu na mdosi wangu sijui nini, tukawachana. Story mingi. So sisi tunaziconvert, tunaziweka kwa script. Convert, tunaiweka kwa script. Watu wengi wana relate. Na mimi kama creative, unajua creative sisi huboeka haraka sana na ideas.
You want it to die lakini haikufi.
Yeah, because unataka tufanye kitu ingine.
Something else.
Tufanye, even for me, my creative juice, nataka inipe kitu ingine.
It's true. Vile ilikupatia hii. The first day.
Lakini stories za watu zenye wanashare na sisi ikaanza kukaa ni kama hii kitu ni therapy kwa watu wengi. Kwa sababu a lot of men walikuwa wananiambia sisi hatujapata njia ya kuongea. Unajua the good thing about hawa tunawaitanga ambao Mungu alituwekea.
Aliyotupatia.
Aliyotupatia. Hawa watu wetu uzuri wao ni au huongea.
It's true.
So yeye akiwa na shida, yeye ataongea. Yeye atazusha.
Tena anapiga tu simu sistake, best yake.
Ataleta nini, hata we mwenyewe akikupigia nagombana. Lakini wanaume wengi wetu hatuongei.
True.
Tuongei. So by the time watu wanakuja kugundua kumbe hii kitu imekukula for a long time. So wakati tulianza kufanya hizi videos, watu wanatuambia, mimi siku hizi mimi umtumia tu.
Anashare.
Anashare.
Anashare tu.
Ona hii.
Jione, jione.
So that mi mwenyewe, I'm a parent.
You have a boy, right?
A girl.
A girl.
Yes.
Okay. How old? Now?
Turning 12.
12 years.
Yes.
Wow. One girl.
Yes.
Okay.
Kwa mzazi for a long time. Kwa mzazi 12 years. Na in that process, sisi pia tulikuwa tunafanya co-parenting. Nakumbuka mimi nikianza content ya co-parenting, sikuianza na inspiration yangu. Mimi nilianza tu juu ninaiona watu wanapitia. Lakini vile tuliendelea, hadi ule nilikuwa na co-parent naye ananipigia, anauliza, "Huyo ni mimi?"
Okay, so umeanza kuact mambo yetu.
Umeanza,
So umeanza kuact mambo yetu, eh.
Umeanza kuweka mambo yetu nje. Kama unataka kuniongelesha, si uongee tu.
Nipigie tu.
But the more tulikuwa tunafanya hizo skits, the more hata mimi napata platform ya kujisema. Napata platform ya kuongea. Yeye pia akiziona, zingine zinamgusa, zingine zinapita, zingine si zake. So ikakuwa hiyo kitu ina work like that. And
Iliwahi kukusaidia kivyovyote now wewe na baby mama? Did it?
Yes.
Yeah.
Yeah, absolutely.
Kivyovyote? Yeah?
It made things better because now she's also one of those who alianza kuona, if this is what you guys are going through, kama huyu Mama Ryan ni mimi, inaweza kuwa ni mimi. Then basi hapana.
I'm doing bad.
I'm doing bad. I'm doing badly.
I'm doing badly.
Wacha, wacha, wacha.
Nitabadilika kidogo.
Nitabadilika.
Nitajaribu.
But the good thing ni ati mimi naweza thank God that even before hizo skits, sikukuwa na in a dramatic co-parenting situation. Yeye ni mtu
So hizi ni script tu, lakini we mwenyewe nyumbani kuna uungwana.
Hizi ni script. Mimi kwa maisha yangu, siwezi survive kama Marcus.
You huwezi survive kama Marcus.
In my character I cannot survive.
You cannot be a Marcus.
I cannot be a Marcus.
Really?
Mimi kama Kwach, I cannot be a Marcus.
That is not Kwach.
Siwezi survive, nakwambia. Hakuna kitu naogopa kwa maisha yangu, ndugu yangu, kama kelele.
Mimi unajua, mimi sitawahi. Wachana na kusurvive. Mimi I can't. Siwezi kuwa anywhere near that. AC Stevens. Mama Ryan. Wachana na AC Stevens.
Mama Ryan.
Mama Ryan.
Mama Ryan.
I cannot take Mama Ryan.
And you know the craziest The craziest thing ni ati kuna watu sasa wako na Mama Ryan kwa relationship, si ati wamewachana.
I cannot take Mama Ryan. Yes, ndani.
Ndani ya relationship. Your girlfriend anapiga kelele hivyo. And then halfway through, juu ya kwanza tulikuwa tunaita baby mama drama. But halfway through tuligundua si baby mama pekee wako na drama. Kuna pia baby daddy.
Baby daddy pia na drama zake.
Ah, yeah. Mimi kama ukuji kulala kwangu, situmi pesa ya school fees.
Lazima uje hapa.
Lazima uje. Nyumba nalipa, sitaki kuona mwanaume ndani.
It's true. Mbona unaleta mwanaume kwa nyumba mimi nalipa? Huyu ni nani, anafanya nini hapa huyu? Anafanya nini hapa na mimi ndo nalipa hii rent? It's true.
So wewe kama the baby mama unakaa kwako, lakini inakaa ni kama ni extension ya kwake. Lakini kama kuna kitu nilidiscover along the way, co-parenting imesaidia wanaume.
Umesaidia wanaume.
Imesaidia wanaume. No, hiyo that's the concept.
All right, okay.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ni kwa sababu baba zetu walikuwa wanafanya the same things co-parenting men wanafanya, lakini wakiwa kwao. Hao baba zetu walikuwa wanakuja kazi Nairobi, wametuacha sisi Siaya. Baba zetu wanakuja kutuona once in 2 months. Mama anakujanga tu Nairobi kutembea mara moja moja, anarudi nyumbani.
Yes, it's true. It's true. It's true.
So hiyo inamaanisha ukiangalia concept ya co-parenting,
It was easier for them.
No, I think for them it was easier.
It was absolutely easier.
No, it was easier.
It was easier.
Tusidanganyane hapa.
It was easier.
It was very easy for them.
Absolutely it was easier.
Wewe uko Nairobi.
We.
Mama watoto yuko huko Siaya.
We.
Ai, it was easier.
Jamaa anaonwa, siku ataonwa kwa sababu hata simu haziko.
Imagine.
Jamaa siku amekuja ndio hivyo.
It was so easy.
It was very easy.
It was very easy.
So hapo ndio mahali journey sasa ya nini, mpaka we started getting calls from organizations wanataka sasa watutumie kuaddress whatever is going on, kwa sababu ni nini inafanyikia families, Mwakideu? Mi sielewi. What is happening to the family unit?
No, something. Me hata I don't even know, maze. Kwanza mwaka kama huu.
What is going on?
Mpaka nashangaa. Shetani tulia, pumzika kidogo jamani, relax. Let us be, please.
Nini inaendelea?
It's enough. I don't know, man. I don't know.
Unajua back in the day wanaume wenye walikuwa naachwa walikuwa na kasoro, wanawake walikuwa naachwa walikuwa na kasoro. Siku hizi unaona watu wanaachana, unashindwa hawa shida iko wapi?
Hawa sioni kasoro?
Mimi sioni shida hapa.
Hapa sioni kasoro?
Shida iko wapi hapa? Inaenda kufika mahali in the next generation mtoto mwenye ako na wazazi wote wawili ndiye atakuwa the strange one.
It's true.
Mahali kwa, whether ni shule ama wapi wanacheza.
It's true. It's true. Bro, kuna clips mimi watch na enjoy sana. One of the clips, I don't know. Ebu, do you practice? Do you normally just walk into the set? Ama what happens? Unafanyaga aje hizi vitu? Ni ufanyaje?
Inaitwa improv. Improv ni when mna come up na concept, alafu sasa twende twende.
Twende, twende, twende.
Una trust huyo creative mwingine, kitu utasema iko sawa. We twende.
Ay, Nick unanimalizaga. There was one you did with, and I told Nanio here, alikuwa hapa, anaitwa nani? Nani ananipigia simu huyu? I told Daktari Tom.
Tom Daktari.
Tom Daktari alikuwa hapa.
Yes.
Kuna moja ulipiga na Tom Daktari ile anaorganize harusi yake na wife wake.
Yes.
You cannot do that. You cannot do that. You cannot do that. It's not okay. It's not okay. It's not okay.
But it is the truth.
Tom Daktari amekaa hapa, amekaa hivi, haamini. It's not okay. But wewe unaharibu sana. Haujui mwisho wa kuharibu. Kuharibu inakuwa na mwisho wake. Okay, hapo sawa.
Yes.
Hapo imefika, is enough. Wewe sasa unaharibu zaidi.
Ingia ndani ndani. Huyu tulikuwa na yeye jana.
Ah, huyu. Huyu. Juu ya meza. Kwanza alipopanda juu ya vile anarombosa huyu.
Lakini nikuulize wewe kwa maisha, achana na huyo mwenye ni mwenda wazimu. Ukiweza ona huyu ni rafiki yangu anapotea. Na unajua huyu dem mambo yake mbaya, huyu ni field marshal. Utafanya nini?
Sisi wanaume huongea.
Hey!
Wanaume sisi huongea. Wanaume sisi huongea. Nakwambia wewe ukitaka kukufa, kufa shauri yako, lakini mimi nimekwambia as men we have to talk.
Kwa umechagua.
Wewe chagua, lakini usiseme sikukwambia.
Usikuambia.
Sikukwambia.
It's true.
There's one I also like you did with Tom Daktari ile ya I think ulifanya juzi juzi ya daktari anakuuliza anataka kutest demu wake. I saw it from the beginning. Ah, this is it. Nilipoona tu vile nikasema this is it. Ushaharibu.
Imeenda.
Hii imeenda. Alipokutrust ati kwamba na unamwambia I can't do that.
Mimi sitaki.
Huyu ni shemeji jamani. Huyu ni shemeji. Ah, Tom hapana bana. Hii ni mtihani gani unanipatia? Sitafanya hii kitu.
Yes.
Unaifanya fit. Hizo zote ni impromptu.
Hizo zote Hizo zote tuna improvise.
Mna improvise. So now for you to improvise in a script lazima pia muwe mnajuana, eh? As in, hao ni wasee mumeroll pamoja.
Yes. Ability. Yeah, unajua
Unamjua Tom Daktari, unamjua AC Stevens, you guys know each other.
Kimchezo tunaitanga tikitaka kama ya football tu.
Oh, tikitaka kama ya football.
Tikitaka kwa sababu wakati unaweka team pamoja, mimi kuna mtu anaweza kuwa Lazima
Iniesta na Messi. Akiwa midfield Iniesta, Messi,
Messi ako pale mbele. Suarez, Neymar, Messi.
Anamuona, wanaonana.
Wanajuana, hii nikiweka pale hata bila kumwambia Anajua.
Atamaliza.
Hata kwa content creation iko hivyo hivyo.
Okay. All right.
Iko hivyo hivyo.
All right.
So wengine tumefanya nao kazi for long. Hata Tom tulikuwa tunafanya naye production ya Weekend Edition ya Dr. King'ori. Tulikuwa tunaandika naye. Na bado tulikuwa naye Churchill Show. So ni creative tume. And then kwa hiyo content creation pia kuna watu wenye hata mtake hamwezi collaborate.
Kwa sababu njia zenyu tu ni tofauti. Style zenyu Hazina.
Tofauti.
Mnaweza tamani sana kufanya kitu, Haitaingia.
Haitaingia. Haitafanyika.
Haitaweza.
Haita happen.
Haitaweza kabisa.
Tell me about Crony Production.
Yes.
The Crony Production.
Crony Production.
Who owns it?
The five of us. Sisi vijana wanne. And then sasa tuko na partner wetu ambaye ni administrator. A lady. Yeye hapendi, yeye sio mtu wa background yake ni corporate. So lakini alikuja on board because sasa unajua kitu inasumbua wasanii sana pia tena ni kupata the business side.
It's true. Because wasanii ni creatives.
Kugeuza views kwa pesa, bro.
It's true.
Ah, kazi. Mlima sana. So tuli have kutafuta mtu ambaye yeye ako na knowledge kwa hiyo, ako na background ya Biashara.
ya biashara sasa. So that you can focus on being creative.
So sisi tubaki kwa creative. So in 2022, that's what we came together, created a team. Lakini sisi ni watu tumework together for a long time. Nikianza kufanya theater in 2010, two of the guys wenye tuko na wao kwa hiyo team tulikuwa na wao then.
In 2010.
So, In 2010. So 16 years now we have been friends. So Osoro Osoro na Victor Nyata, Wakisii wawili. Au tulijuana in 2010. Yes. Then in 2013 we met the other guy, Dennis Ndenga. Sasa yeye alikuwa Heartstrings Entertainment, yeye alikuwa na yeye ni director. Tukakutana huko, tukakuwa marafiki tena. So in 2021 wakati corona ilikuja, sisi ilikuwa tushawachana na theater, sasa tunafanya vitu zingine. Lakini fans wetu hawajui hatuko theater anymore. So wanashinda wakituambia, "Mwekeni show, wekeni show, wekeni show, wekeni show." Tukajiita wanne, tukajiuliza ni nini hatuna. Ndenga, si wewe ni director? Sisi watatu ni actors. Si auditorium ndio ile, watatuitisha pesa ngapi? Tuchangeni tukaeke. Tukaeka show. After kuweka ya kwanza ikakuwa poa, tukaregister as a company, tukafanya kila kitu. Now 4 years later tuko hapa.
Wow, amazing. Hii show ya stage inalipa, bro?
Saizi inalipa.
Saizi inalipa, eh?
Saizi inalipa.
Kitambo ilikuwa ina hela. Lakini saizi inalipa, it's true.
Lakini comparatively bado it can be better.
It can be better still.
It can be better kwa sababu theater shida yake ni ati ndio convince mtu awekeze. Unajua hizi vitu zingine mimi naweza fanya clip in 2 minutes na hiyo clip inipatie 300 500,000.
It's true.
Lakini theater ndio nipate hata 100,000, bro, lazima ni rehearse 1.5 months.
It's true. Now you're doing it for the love of theater.
You are doing it Theater.
for the love of the stage.
Yes, but kitu sisi husema, Ukifanya usifanye kwa sababu ni pesa.
It can be better.
Unajua Arsenal wako na mahali inaitwa Sober Reality Training Camp. Carrington ya Manchester United. Hii ni mahali sisi tunaonanga game weekend pekee, Saturday, wakati wanashinda ama wanashindwa. Lakini the whole week walikuwa tizi. Sasa hivyo ndio sisi husema theater ni Carrington.
So let me ask you, so kama kwa stage performance mkipiga, kwa mfano, do you feel like ile mwezi mzima mmepiga pale imelipa mwezi mzima ama inakaa aje siku hizi? Because I see you guys putting up like how many shows sometimes mnapiga hata Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Between 5 and 8 shows, yes.
5 and 8 shows?
Yes.
Ndio ijilipe ama?
Ndio ilipe. So kitu inafanyika, unajua static theater, theater kwanza ni expensive kuproduce. Unajua unlike hizi zenye nakwambia ati mtu anaweza fanya skit alipwe 150, 200, 500. Skit unaweza fanya hata bila resources.
It's true.
Kona simu yako na mic, pap.
Yes, twende kazi.
Twende kazi, shoot. Lakini theater iko na lot. Utalipa auditorium, utafanya marketing, utafanya box office, utafanya sijui wenye wanafanya ushering, backstage, actors, stage yenyewe, set, technical team, like kuna whole team. So pesa hakuna, not because ati pesa haingii. Ni kwa sababu pesa inaingia lakini matumizi Yeah, na hizi zingine haitoshi.
ni mengi. So haiwezi tosha Vile.
Haitoshi.
Do you actually mna practice hapo hapo kwa hiyo ninio kama KNT hivi?
No. Okay.
You have to mnapiga zoezi kwengine?
KNT, Yes, unaona kama theater, KNT is the theater hiyo yenye tunaona is part of the bigger organization inaitwa Kenya Cultural Center.
So hiyo place, compound inaitwa Kenya Cultural Center. So the Cultural Center iko na places tofauti tofauti Unaweza enda dance studio, unaweza enda classrooms, there are rehearsal spaces ziko.
where you can go and actually
Lakini sasa auditorium mnaenda siku ya show or maybe for the technical rehearsal as well. Lakini tuligundua that it's important kuwa na community ambayo inakusupport kwa hiyo theater. Kwa sababu sisi tukianza, because mimi nimesema nimeanza 16 years ago. Theater yenye sio ya shule nimeanza in 2013, so I'm going into my 13th year this year. Kwa hivyo inamaanisha kwa hizo miaka zote nimebuild audience yangu fulani ya theater.
It's true. Ya stage.
Ya stage.
It's true.
So wakiniona nimeweka advert wanaamini.
post pale, Wanakuamini, wanakujua.
Na get. Na mimi nasemanga fame yangu ya social media, mimi naitumia kuconvert watu wakuje wa watch products zangu. That's the only way I can make money. So that now kuna mtu mwenye hajawahi kuja kuniona stage, lakini because anaona zile vitu nafanya online, anajiambia huyu hukuwa mfunny ama hukuanga muinterest.
I am one of the people because I had never seen you on stage. You see, I had never seen you on stage. Wewe na kina Osoro Osoro, nilikuwa sijawaona kwa stage miaka yote, lakini nikasema, "Ah, hii siwezi kosa." Nimekuona wewe, nimeona Osoro Osoro, nimeona na nyote nawafuata kina Nyata wale nani? Director.
Yes, Ndenga.
Ai, nikasema hapana. Wako wote katika show moja.
Wacha niende nione wanafanya nini.
Hii naenda kuona hii. And I went and I became addicted.
You see?
Yeah, so mimi ni one of those people. So now kwa social media, the content creation bit. What's the biggest amount of money you've made pale kwa content creation?
Content creation.
Kwa social media.
Content creation. At one time, like check nimeandikiwa hii pap, chukua 750.
One time, pap, pap. Zap, kama, 750.
Yes.
Zap.
Hiyo nilipewa nini. Kwa nini naiuliza hivi? Ni kwa sababu kuna pia ile yenye ni part of a bigger project. Naona kama umepewa mtu, the eventual amount inakuja kama 4 5 million. Lakini yenye unalipwa at a time ni hii. So check nimewahi andikiwa nikasema, "Hey, kumbe hii kitu ni kazi." Was 750.
Wow. Lakini kuna many other projects za Zile za long term, nini nini.
Na many other projects.
Nakula mpaka 4.5 million. Unaishi vizuri kwa hii Nairobi.
Hapana.
Kijana, Jasiaya. Jasiaya. Ai, wodo baba. Wodo mera, unaishi vizuri.
Kuteseka ndio imekuwa mingi. Kuteseka imekuwa mingi. Unajua,
Apart from that, the YouTube, this thing of YouTube paying and Facebook, does it really pay?
Za YouTube, ziko.
Does it really, like, does it inalipa hata rent?
Rent inalipa. Rent inalipa. Rent inalipa. Hiyo hata siwezi kataa.
YouTube ama now Facebook?
Both. It's just that YouTube, ndugu yangu, ndio ukule pesa ya YouTube. Ile kazi lazima uweke. Wewe sahii unaweza kuwa unakula pesa ya YouTube.
Ndo ukule pesa ya YouTube.
Ndio ukule pesa ya YouTube.
Yesu wangu.
Ndio maana umeona creators wengi sana Watatumaliza.
Hawa wazungu watatuua. Watatumaliza.
Ndio ukule pesa ya YouTube. Ile kazi lazima ufanye ni crazy.
Yes, it's true.
Lazima uweke kazi. Yaani ukiona mtu anasema anakulia YouTube, ukiingia page yake unapata after every After every.
Content after content. Hakuna kupumua.
Hakuna.
Wape. Wapatie. Wapatie.
Ndio hata afadhali unaweza toa kitu huko. Lakini sisi design yetu ni Yeah, kitu hizo za upuzi ndio zinalipa.
Na ni kitu tu moja ya upuzi. Anyway, endelea. Sawa tu.
Wewe unaweza jiweka kama kuna time mimi na AC tumekaa chini tukajiambia kitu sahii sasa tumeipiga for a long time, ni muhimu sasa tuipeleke next level. Tukae chini tuandike series, tuproduce, tuwekee Wakenya YouTube.
Kabisa.
Mimi nakwambia views tulipata.
Views nayo mlipata.
Views nayo tulipata. Lakini dent pia tulipata.
Dent pia na mkapata.
Wakenya nao wanakwambia tunataka episode ingine.
Weka.
We bana.
Mbona mmetulia?
We bana.
Ni nini bwana?
Wapi episodes?
Tunangoja. Where is the other episode?
Mumetuacha vibaya. Lakini siwalaumu kwa sababu that's how you create a community. Mimi husema kuna pesa uta earn yenye ni byproduct ya kitu uliwahi fanya.
It's true.
Si necessarily ati juu sahii wewe ni mnoma. Ni kwa sababu kuna kitu uliwekeza. Siku moja Alex Mwakideu akianza media, kuna internship alifanya 5,000.
It's true. Wakinilipa 5,000. Eh. It's true. That was my first salary.
Eh.
Eh, 5,000.
Ulikuwa unalipwa 5,000?
It's true. Si urongo.
Ala.
Eh, nililipa 5,000 mwisho wa mwezi. Kwa radio. Kwa radio. Nilikuwa nakuja pale napewa petty cash. Eh, na sign 5,000 yangu, na the first salary nilipata hivi nilihama. Kwa mamangu nikamwambia, "Bye bye guys. I am not coming back."
Nimepata.
Nishapata. Kama wamenilipa mwisho wa mwezi, inamaanisha next month pia watanilipa.
Tena watanilipa.
Ah, that's it.
Hii kitu inalipa.
Hii kitu inalipa. I don't need to live with you guys. Zap, nikahama. And I've never gone back.
Ala.
I've never gone back home. Sikuwahi kukwama ati nikarudi home. I never went back home.
Tano tano zako ulizishikanisha.
Na migri migri ni nini kimwanaume. Sasa ni kukufa gari kufa dereva. Because our firstborn brother aliniambia mwanamume akitoka kwao arudi.
Harudi.
Kama umetoka usirudi. Ah, hiyo kitu ilinishikilia nikasema sasa ni kukufa gari kufa dereva.
Kufa dereva kufa makanga twende.
Conductor nabaki na silver. Twende twendete. Mpaka leo. Even my mother laughed akaniambia, "Ah, tunakusubiri tu." But I never went back.
Unahama na mshahara ya kwanza.
Mshahara ya kwanza iliingia ngapi? Nikasema wamenilipa na imeingia. That's it. Kaambia kwa Irene, nikakusanya nguo zangu and that was it.
Lakini I think mwanaume mwenye ako na dedication ni mtu mdangerous sana. Ukiwa umeamua.
Ai. Twende twendete.
Ah. Mimi the first time nilihama kutoka kwa anti yangu, sikuwa nataka kwenda mbali just in case.
Au kwenda mbali.
Ukiumana naweza pitia nijiambie nimekuja kuwasalimia nikule supper. Lakini sikuwahi fanya hivyo kwa sababu pia venye tu unasema ilijipa.
Twende twendete na ukaenda.
Hiyo ndio nilikuwa nasema. That 5000, ile experience na ile bidii uliweka at that time, inaweza kuwa hata saa hii of course wewe bado unaweka bidii, lakini inaweza kuwa bado saa hii ni compounding effect ya zile bidii umeweka hizo miaka za nyuma, ndio saa hii inalipa.
Ndio inalipa. It's true. It's true. It's true.
Get?
It's true.
So now hivyo ndio pia mimi nilikuwa na consider vitu kama hizo YouTube, that weka bidii, weka hii ni ile kupanda mbegu, rusha zingine huku, rusha zingine pale, rusha zingine huku, rusha, rusha, rusha. Siku moja unakaa mahali mtu anakwambia, "Ah, kuna kitu niliona ukifanya, nataka ukuje uifanyie hapa." So kuna places mingi sana nimeitwa kwenda kufanya kazi ya creative writing, na part of it ilikuwa kwa sababu kwa history yangu niko na show mzima YouTube nilijiandikia tukiwa pamoja na AC. So lakini kuiproduce kakangu. So hii inarudi kwa swali yako ya YouTube kama inalipa, ilituonyesha moto, lakini Facebook pia, Facebook walianza vizuri, lakini
YouTube, is it the same episode you're talking about, ile uliingia chini ya kitanda ukajificha nini? That's that episode?
Yes.
Ukienda pale.
It's a 10 episode series.
Yes. I've watched the whole episode.
The whole thing.
Nimewatch yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ah, wewe basi ni mtrue.
Mimi ni fan, bro. Mimi ni fan, bro. Yote hiyo.
Wewe ni wetu.
Mimi ni wenu. By the way, mimi muliniteka na mkaenda na mimi. Muliniteka na so mimi nasubiri hivi.
Wetu.
Sometimes nasubiri tu. Mkikatiza pale, I'm one of the people who say, "Ah, weka wewe?"
Ah, ni nini hawa, simuendelee.
Endeleeni na kadhalika.
So yes, sahii tunaweza sema tumefika mahali yenye efforts zetu zenye kutoka 2018 mpaka sahii. Sahii efforts zinalipa. Sahii unaweza fika mahali sasa ukae kwa meza na mtu negotiate, kwa sababu sasa unajua value unaleta. Unajua, hey, hii billboard yangu nikikuwekea nini advert yako hapo, watu wataonaona.
So now, like wewe ukifanya na AC, Steven, Baba Ryan and Mama Ryan, and then you get a client. What happens? Was it your idea? Was it her idea? Is it you guys working together? Is it a 50-50? What is that?
So Before, unajua ndio maana nilikuwa nakwambia earlier that kutafuta mtu mwenye anawachanua kibiashara is very important.
What kind of arrangement is that? True.
A lot of creators wanapotea kwa sababu hawana mtu mwenye akona hiyo akili.
Anawachanua.
Sisi tukianza hatukuwa tunajua mambo za biashara sana. Lakini lazima nishukuru huo mwanadada. Yeye ni msharp kibiashara. Anaweza kuwa hajui ni mahali tunataka kuenda, Lakini kuna yenye anajua hii nayo hatuchukui, hata kama tumelala njaa, hata kama tunafanya nini, hii hatuchukui. And 90% of the time we get a good deal.
She's right.
So tukianza tulikuwa tuko combined, tulikuwa one unit. But vile tulianza, kila mtu ana grow kivyake, kila mtu anaenda huku, mwingine anaenda huku. Tukagundua we are actually two independent brands. Kwa sababu disadvantage hii kukua one brand ilikuwa inatuletea ni wakati mtu anawaita campaign, anawaita kama one unit. So hata negotiation yenyu ni ya one unit. Hajawaita kama huyu ni brand kivyake na huyu ni brand. And yet sisi across social media pages kila mtu ako na nini kivyake.
There is Kwach and there's AC.
Niko na mamilioni za watu wananifuata, ako na mamilioni ya watu wanamfuata.
It's true.
So tukagundua, and then pia kipersonality tena we are very different. Unaona mimi hii journey yangu ya media na acting na nini, yeye alikuwa background yake ya kwanza ilikuwa biashara. Yeye hii acting ameingia kama content creator, hajaingia kama actor. Lakini Mimi ni actor tangu mimi nimekuwa Yes.
Wewe ni actor. Tangu high school. Tangu high school, tangu Siaya. Wewe ni actor.
And then sasa
That's all, that's the only thing you know.
That's the only thing I know. And then sasa nikaongeza na hii sasa background ya nilirudi shule Daystar University, nikapata sasa nikaingia hii pande tena ya media.
Production,
So hiyo pia ni another side of me. So yeye pia ako na another side. Sasa sahii she's a fully fledged actor as well. Amefanya vipindi mob sana and ni mnoma sana. Ni mnoma sana.
Sana, yeah.
So this also informs that interests zetu, even though we are doing the same things, we cannot be one unit in terms of business. Kwa sababu mimi nitataka niende nifanye MC, nitataka niende nifanye acting ya theater, stage, nitaenda kufanya sijui nini za kuhost kipindi na vitu kama hivyo. While yeye on the other side pia kuna zake za biashara zenye anafanya. So ilikuwa important to separate.
All right. So when someone approaches you, they approach Kwach as Kwach And then AC as AC.
As a unit. As another unit, yes.
Hakuna kitu ya kusema baba na mama Ryan.
No, wakikuja wanatuambia tunataka mfanye hii idea, lakini sisi tunawaambia sawa tutaifanya, lakini mama Ryan ni mtu, baba Ryan ni mtu.
Yes. You talk to me separately.
Yes.
Naongea na Mama Ryan separately.
Yes.
Tukikubaliana tunasonga mbele namna hiyo.
Tunasonga mbele. Kama tukikosa kubaliana, Kwach ako na vitu mingi sana anaweza kukufanyia as Kwach. AC Stevens ako na vitu mingi anaweza kukufanyia as AC Stevens.
Kama yeye.
Lakini kwa hii concept yetu ya Baby Mama Drama, kama unaitaka tukuje pamoja, then agree na sisi wote wawili.
I love that one. What is the biggest blunder you've done na hela, pesa? Ile unasema, "Ai, hapa nayo nilichoma. Ah, hapa niliharibu, hapa niliharibu."
Kwanza I think ndio ufike mahali unafanya blunder na pesa, lazima ukuwe na hiyo pesa kwanza.
Watu kuna pesa sasa hivi.
Huwezi fanya blunder na pesa hauna. Lakini I think mimi generally background yangu, najua sisi watu wenye tumekuwa na background ya yenye haikuwa na pesa, tunakuanga waoga sana.
Kweli.
Sisi ni waoga na pesa. Pesa yako ikiingia, hata ukinunua simu unataka kupiga mahesabu. Unataka kujiambia, huu ni mimi nimechukua 200,000 nimeweka kwa simu. Ati sasa, lakini warudi unajiconvince, ati ni ofisi yangu.
Ndo ofisi yangu. Hii simu yangu ndo ofisi yangu.
Gari ati nimeingia kwa lakini ndio inani
Ndio inanipeleka kwa biashara nyingine.
Lazima utafute. So sidhani kama nimekuwa na, I think generally kitu tu mimi makosa yenye naweza sema nimefanya ya pesa ni ati wakati mwingine kuna ujaluo ya ujinga inanishika tu. Ujaluo ya ujinga. Kuna ujaluo nzuri na kuna ujaluo ya ujinga.
Na ndio ujaluo hiyo sasa.
Ndio hiyo
Ndio hiyo ujaluo hiyo sasa hiyo.
Hiyo ujinga ndio kabisa.
Bila hiyo sasa hakuna ujaluo.
Wewe sio mjaluo tena.
Wewe si mjaluo tena.
Wakati unaingia mahali unapata watu wanajinini, unawaambia, "Mimi nimechukua bili yenu."
Yeah.
Nimechukua.
Mambo yenu nimeangalia.
Sasa kuna kitu wanatumiza hii Nairobi kama wanadada. Mekuja pale wako watu wa sita. Unajua nikiwa mdogo nilikuwa nashangaa tukiambiwa mtu amespend 75,000 in one night.
Yes.
Wamekunywa nini hiyo?
Wamekunywa nini usiku mzima 75,000?
Nikakuja nikakuwa mtu mzima nikagundua.
Inafanyika. Inafanyika.
Inazama ukiona hivi.
Hivi live.
Usipojipanga.
Na asubuhi naamka na hauna 75,000. Asubuhi.
Kesho ushaiangalia zile risiti za bank wamekupatia, unashangaa, ah, niliibiwa.
Umebakia na jina tu. Jina nao sema, Nick jana.
Ah, jana.
Ah, alitufanyia ile maneno.
Niliwahi fanya hiyo mara moja, nikajiambia, ah, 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 hiyo sifanyi tena.
Never again.
Hiyo sifanyi tena.
Alright.
I think the highest nishawahi puliza tu hivyo ilikuwa kama 65, 67 hapo. Kapuliza nikajiambia, ah, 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 hujafika hapo ndugu yangu. Usionyeshe Mungu tumbo.
Usa, tulia. Usa. Bado, bado, bado.
Breathe in, breathe out. So pesa bado tunaitafuta.
All right. So now to content creators who are watching this one, because I know there are so many young content creators watching. You have a long journey. Mahali umefika, 16 years, bro.
Yes.
Umepiga 16 years. You know, some people might look at you and say, ni aje, ni miaka 16 ya kuwa consistent. Mpaka mahali umefika ukakuwa Nick Kwach. What do you tell them right now?
Unakutana na mtu anakwambia, nishaikutana na mama ako na watoto watatu. Kaniambia, uliniaktianga nikiwa high school.
Nilikuwa high school uliniaktia.
Uliniaktia nikiwa high school. Na ni mama na watoto wake watatu. Unajiambia, kwani mimi niko na miaka ngapi basi? Unajua sasa kama wewe Mwakideu sahi, niko sure tangu uanze media mpaka saa hii.
Mimi hata usiseme watu ninaokutana nao. Yaani mpaka mimi hushangaa. Ah, yeah. I used to listen to you nikikuwa college. I used to listen to you nikikuwa sijui primary school. Ati my dad used to love your show. My dad? Your dad used to, this is my 22nd year in the industry.
22nd year.
22nd year.
Consistently miaka 22.
Tukiendaga, bro. Tukiendaga. 22 tukiendaga.
So mimi I think consistency, kitu mimi nimegundua yenye naweza ambia up and coming creators. Talent sio ndio kitu imefanya watu wafike mahali wako. Kuna watu wengi sana wamekuwa marafiki zangu, wengine si marafiki zangu, but nawaona wenye walikuwa noma. Lakini watu wengi sana hudharau the day to day. Day to day. Hata usikuwe ati wewe umeenda viral. Kwenda viral hiyo ni kitu ya moment. Mahali kazi iko ni the day to day. Nimeamka leo nafanya nini towards my craft? Nimeamka kesho, kesho kutwa.
Unagonga
Unashinda ukigonga tu. 10,000 steps. Kabla ugonge 10,000 steps in the same journey, bado. Na in fact, ukimake it at 500 steps, kuwa muoga sana. Kuwa muoga sana. Na hiyo ndio kitu inafanyikia content creators wengi. Unaona mimi by the time nilikuwa naenda viral na content, nilikuwa nisha act over 10 years.
Okay. That's why you're still here.
Get what I mean? Yeah.
That's why uli hold together bado.
Yes.
That's why uli manage.
Exactly. Niko na hii background.
Uli cruise nayo pole pole.
Pole pole.
Kwa sababu uko na background ya 10 years.
Yes. Lakini saa hii unaona mtu amepata idea moja kali. Ameifanya hiyo moja. Sasa ishamfikia kwa kichwa sasa tena sasa ashikiki.
Ashikiki.
Jamaa ashikiki, haambiliki.
Haambiliki, asemezeki.
Yes.
Na haezi kufikiria beyond that idea.
Absolutely.
Because haina time ndefu pia sana. Wakenya pia nao wanaenda.
wanaenda, Wanasonga kusonga.
Wanakusubiri.
Na hakuna kitu mbaya kwa msanii kama downtime. Downtime. Wakati watu wame move on. Unatembea kwa njia hakuna mtu anakujua sasa tena.
Kuna mtu mwingine ashatokea huko.
Ai!
Washamuokota mtu mwingine.
Yeah, sahii watu wanaangalia Jemo Desin.
Yes, wako kuna Jemo Desin.
Wewe ni nani? Lakini utagundua kwa hiyo kuna marafiki zangu sisi husema kuna mahali ukifika uende chini, ukimanage kurudi hautaenda tena.
Hautarudi chini tena.
Unaona hata sisi hiyo the baby mama drama kuna time ilikuwa ndio imewaka.
It's true.
Then you go down after that because viral effect inaisha.
It's true.
After viral effect kuisha, sasa ndio tunataka kujua wewe ni msanii ama wewe si msanii.
It's true.
So ukimanage kuenda chini na urudi na ujikeep pale Ah, ndio bado utaona bado Njugush yuko, Kennar yuko, wale wenye walikuwa before wenye wana manage kukua, kina Jackie Vike, kina YY comedian wako, kina Mamito,
Na ucruise sasa. Kina Mamito, kina Terence, wako tu.
Wako tu.
Wana cruise tu.
Yes. Unawaonanga tu.
Jemo Desin anakuja, wao wana cruise tu.
Wako tu, wako tu. So utaona wengi watakam, hata new artist, mtu anakuja anapiga views, After one, nini, 6 months, 3 months, 4 months umuoni. So hiyo ndio kitu naweza taka ku advice: stay level headed. Stay level. Kuna kitu sisi huitanga backstage. Usipeleke kiburi backstage. Watu backstage ni watu wenye, in your industry there are people who just observe. Si lazima hata ufanye kazi na wao. Siku hizi dunia ni ya internet. Observe tu mtu uone huu jamaa anachezaje, consistency yake, anachezaje game yake, moves zake zinakaaje, both kibiashara na kiusanii, kwa sababu wengi pia hawajui biashara. Biashara ndio itakupea freedom ya kufanya usanii. Isipokuwa ati njaa, utachoka. Kuna mtu mwenyewe huenda kugonga mlango yenye haijawahi funguka, lakini anagonga tu. Lakini ukijipanga, pata pesa kidogo, usikimbilie vitu mingi, we jipange nayo. A few years to come bado utakuwa na freedom ya kufanya usanii kwa sababu hauna worry ati utalala njaa.
Yeah. Ulishajipanga na kitambo. Nick Kwach, mtu wangu wa nguvu, thank you so much.
Shukran sana.
Asante sana kwa kuja leo. I wish you all the best, by the way.
Asante sana.
Na sanaa yako na shughuli yako mzima yote ile. Next show iko wapi, iko lini?
Next show tuko nayo at the Kenya National Theatre. Inaitwa The Real Boys of Nairobi.
The Real Boys of Nairobi. I've seen the poster.
Yes.
Iko lini?
Show inaanza 24th, 25th na 26th ya this Month of May.
This month of May. Kenya National Theatre.
Kenya National Theatre.
Time?
Tuko na show, five shows. Friday tuko na shows za jioni, zote ni 6:30 p.m. Friday, Saturday, Sunday. Alafu Saturday na Sunday tuko na show saa 9 mchana, 3 p.m.
I can't wait, bro. I can't wait. I can't wait. I can't wait.
Either ukuje kwa website yetu, tickets zetu ziko pale, cronyproductions.co.ke, ama fuata tu Kwach, utapata details zote za bookings.
Ukimfuata Kwach pale katika Instagram kote pale, Nick Kwach, utaona hizo details zote za kubook pale.
Nick Kwach.
Uget your ticket na mapema, ujipange na mapema. Shukran sana, my brother.
Ah, shukran sana.
Wasalimie sana kirende mzima ya Crony Production.
Ah, nitawaleta hapa vijana wakuja wapige kelele siku moja hapa. Tupige na wao kelele. Mic ndio tutaongeza, lakini hata sisi tunaweza tumia hii moja.
Itasaidia Tuongeza, tuongeza. Tuko na microphone, I think 27. Tuko na microphone, I think 27 hapa.
So far.
So far. Thank you, my brother.
Shukran.
That's it. Asante kwa kuwatch sana. This is AMTV. Mimi ni chairman wako, naitwa Alex Mwakideu. Please keep on subscribing, keep on watching, keep on sharing, keep on liking. Tukutane on the next one. Salute to you kama umefika paka hapa. Asante sana.